Haya, sasa naomba tusimame tukaribishe neno la Kristo Yesu, maana tuko na mtumishi wa Bwana Overseer Reverend Wachira ndiye ako na neno letu la wakati huu. Kwa hivyo tutafungua mioyo yetu. Naomba tupigie Kristo Yesu makofi tunapomleta kwa madhabahu atuletee neno la Kristo Yesu.
Amen. Bwana asifiwe. Siusalimie jirani yako, mwambie karibu siku hii ya leo. Geukia huyo mwingine na umwambie apokee neema. Hallelujah. Msalimie high five, mwambie I greet you in the name of Jesus. Mwangalie vizuri kwa sauti kubwa, mwambie tuko katika nyumba ya Mungu. I greet you in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Do I have somebody in the house right now? We can celebrate Jesus. We can celebrate Jesus. Come on, let's celebrate Jesus. Amen, amen. You can take your seat in the name of the Lord Jesus. Praise the name of the Lord. I am happy to be here today, and I thank God for the grace. And I thank God also because of the servant of God, Apostle Gitahi, kwa ajili ya kuona vizuri ya kwamba aweze kuleta mkutano mahali hapa. Na he has sacrificed a lot, na tunashukuru Mungu pamoja na Reverend Leah. May the Lord bless them in Jesus' name. Let's lift up a hand and say, may they be blessed in the name of Jesus. Lift up your hands with a loud voice and say, in the name of Jesus. May your servant be blessed in the name of Jesus. May their servant to be protected in the name of Jesus. Come on, I want to hear somebody saying in the name of Jesus. Dakika moja tu tuwaombee. Just make a prayer in the mighty name of Jesus. Tuinua tu mkono wako, tunanyoshee katika jina la Yesu. Tutangaze ya kwamba wabarikiwe, wazidi kuinuliwa katika jina la Yesu, kwa sababu wameleta mkutano kama huu. Kuna mtu atabadilishiwa maisha, kwa sababu kuna mtu aligharimika. Kuna mtu atapata neno la kinabii, kwa sababu kuna mtu aligharimika. Si tunene baraka juu yao, si tunene ulinzi juu yao, si tunene mfalme neema ikazidi kuinguka juu ya maisha yao katika jina la Yesu. I pray for your servant Apostle and Reverend Leah, mfalme, ukaweze kuwabariki, ukaweze kuwainua zaidi. Neema yako Bwana katika jina la Yesu ikazidi kuwa juu ya maisha yao. They may be protected together with the children in the name of Jesus, and the ministry and the call of God in their life. And somebody say a bigger amen. Situpigie Bwana kwa sababu makofi mazuri kwa sababu ya wao. Amen. Hallelujah. Na tuna watumishi wa Mungu ambao wako nasi siku ya leo, wakianzia na Pastor James Jalamba and your wife. May the Lord bless you. Praise. Let's appreciate this servant of God in Jesus' name. Tuko na Overseer Phyllis ako hapo, tumpigie makofi mazuri together with the Pastor Lahab and the sister. Tumpigie makofi mazuri. He is overseer. Pastor Phyllis ni overseer wetu wa CFF, na tunashukuru kwa sababu ya hiyo. Praise the name of the Lord. I also have my teacher ambaye alinifunza Bible school. Naomba tu asimame. Si ni vizuri kuheshimu mwalimu wako wa Bible school? Anaitwa Silas, Pastor Silas Kangethe. May the Lord bless you. Tumpigie makofi mazuri kwa jina la Yesu. Na watumishi wote waliokuja, may the Lord bless you in the name of Jesus. I also want to appreciate all the praise and worship of the workers. Let's appreciate the workers in Jesus' name. Thank you very, very much, praise and worship. Na wafanyikazi, watu wa media, you are doing a good job. Let's appreciate the media team. Amen. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Now appreciate yourself for being here. Angalia jirani yako, mwambie, angalia vile unajiappreciate. Unajiappreciate hivyo. Praise the name of the Lord. Look at your neighbor, mwambie, please smile in the house of the Lord. This is the house of God. Tell your neighbor, this is the house of God where there is happiness and joy. Praise the name of the Lord. So I am happy. I also have my wife. Naomba tu akuja wasalimie. Si ni vizuri?
Haya, tumpigie makofi mazuri. Let's appreciate Pastor Emma in the name of Jesus. Tumpigie makofi mazuri katika jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living Lord. I'm good in the Lord. Ninashukuru kwa sababu ya wema na fadhili za Bwana. Amekuwa Bwana mwema kuona neema ya Bwana katika mji huu. Tunashukuru sana. Na kwa hivyo tuko hapa tupokee kile Mungu alichotupangia a time like this. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunapokaa kusikia neno la Bwana, Bwana atuonekanie, afungue mioyo yetu. Bwana asifiwe. Ni vizuri sana neno la Bwana kuandikika katika kibao cha moyo wako. Bwana atukuzwe. Na ili wakati wowote wa jambo lijapo, lile neno linatoka, linasimama, mambo inabadilika. Bwana atukuzwe. Na ndiko tuko hapa tupokee kutoka kwa Bwana, kwa maana aliona tunafaa kujengwa na kusimamishwa katika misingi ya haki na kweli. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo Bwana wabariki na watende mema tunapoendelea kupokea kwa Bwana.
Amen. Let's appreciate Pastor Emma in the name of Jesus. Amen. Are you blessed now? Are you ready for the word? Bwana asifiwe sana. Baba, ninakutukuza kwa sababu ya nafasi ulionipatia niweze kusimama siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya pili katika mkutano wa tent. Asante kwa sababu ya mtumishi wako aliyeandaa mkutano huu na akaona ya kwamba inafaa kuje. Nami nimepata nafasi na kibali, naomba nipate kibali mbele zako na mbele za watu wako, ili Bwana kusudi lako liweze kutimilika. Najiweka chini ya Roho wako Mtakatifu, na ili Bwana kile nitakachokinena kiwe mfalme ni kile kimetoka kwako. Katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Somebody say a bigger amen. Na kama hauna notebook, make sure ya kwamba pale nyuma kuna notebook, unaweza enda pale na kuna kalamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. I'll dwell much kidogo tu katika kufunza kidogo. Praise the name of the Lord. Yeah, nimesimamia maeneo haya kama overseer wa CFF and CFF. Praise the name of the Lord. Na kanisa langu liko hapa tu Kimbo, opposite hapo Likoel. Tunashukuru kwa sababu ya hiyo. Wale wako online, we also bless the Lord for you. Mko karibu sana kusikia neno la Bwana na unaweza share to somebody ili tuweze kuwa zote tumeingia katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Now we have our scripture ambao niliwapatia jana. Ilikuwa gani? Yeah? Revelation, yeah? 3:20. Let's start there. Watu wa media nitaomba tu tuende haraka. Haya, tusome zote, inasema nini? Tazama, nasimama malangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu afungue malango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Praise the name of the Lord. If you look at this scripture, inaongea juu ya mtu personally, inasema tazama, anaangia watu, tazameni. Bwana atukuze sana. Nasimama wapi? Kwa hivyo Mungu anaweza kuja na ukose kumuona. But the Holy Spirit is saying to you, tazama. Tazama hii tent imewekwa. Praise the name of the Lord. Bwana atukuze sana. Kuna watu kama tungeweka hapa podium peke yake, kuna watu ambao hawangekuja kwa hii mkutano. Bwana atukuze sana. Lakini kwa sababu ya hema inaonekana, Bwana atukuze sana. Kuna kitu ambacho kinaonekana ndicho kinakuambia tazama. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kutazama. Lazima kila mtu atazame. Lazima ujiulize ni nini hichi Mungu anataka nitazame. Anasema tazama, turudishie, inasema, anasema nini? Tazama, nasimama wapi? Kwa hivyo Mungu anasimama mlangoni. Kwa hivyo kuna watu wengi sana Mungu amesimama katika malango lakini hawatazami chochote. Bwana atukuze sana. Kuna kitu ambacho haoni, macho yao haioni chochote. Praise the name of the Lord. Na jambo la pili nasema nabisha. Nabisha, lakini kuna mtu asikii, kuna bishwa. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo.
Na Mungu hubisha kwa jambo nyingi, kwa njia tofauti. Watu wengi hapa wanabisha, Mungu anabisha mlango, anabisha. Wewe ni intercessor. Bwana atukuze sana. Anakuambia wewe amuka ufanye kazi, anabisha mlango. Amuka utoe nyimbo, anabisha mlango. Lakini umeendelea kulala. Bwana atukuze sana. Umeshabisha kwa mtu na ako kwa kiti na hafungui. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Lazima ujiulize ni wapi Mungu alibisha nikakosa kusikia. Haleluya. Kuna mtu hapa pengine Mungu anamuongelesha, anamwambia enda usapoti huo mkutano. Na unabishiwa, anabisha, anakuambia enda, na anakuongelesha. Lakini unakausha moyo wako. Jambo lile lingine anasema pale ni gani? Inasema na mtu akisikia sauti yangu na kufungua malango. Kwa hivyo kuna kazi yako ya kufungua malango yako. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So anasema ya kwamba ninabisha mlango, nani atakayesikia sauti? Kwa hivyo kuna watu wengi hawasikii sauti. Hata hapa tuko hapa, apostle ameingia, umetoka Donholm, mwingine ametoka wapi, na sauti inanena. Hallelujah. Na umejazwa na roho wako, lakini hakuna mtu anasikia sauti ya Bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Salimia jirani yako, mwambie sikia sauti ya Mungu. Praise the name of the Lord. Kuna mtu atatoka hapa na hajasikia sauti. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, chochote ambacho kimefanya nisisikie sauti ya Bwana, naomba kiondoke katika jina la Yesu. Inua sauti yako kwa nguvu, sema katika jina la Yesu, chochote ambacho kimekalia masikio yangu ya kiroho na ya kimwili nisisikie sauti ya Bwana, natangaza kiondoke, natangaza kiondoke katika jina la Yesu. Aidha kutoka kwa familia zetu, aidha maeneo niliyoko, natangaza chochote kiondoke. Somebody say a big amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo lazima we get rid of everything ambayo inazuia sauti, kwa sababu si kufika haujagefika, ungefika kitambo, lakini sauti iliondoka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo kila mtu aliye hapa tamani kusikia sauti, kwa sababu utakaposikia sauti utafungua mlango. Praise the name of the Lord. Na jambo moja unaposikia sauti, ile hatua mtu anachukua ni ya kwamba every person huwa anatii. He obeys. Praise the name of the Lord. Touch your neighbor, mwambie neighbor, when you hear the voice, you obey what? The voice. Praise the name of the Lord. So many people, they hear the voice, but they don't obey. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo uliza jirani yako, ulisikia sauti lakini haukutii. Uliambiwa enda upeleke hiyo 1000, haukutii. Enda upeleke, enda uamke uombe usiku. Kuna mtu aliambiwa enda amka uombe, ukasema umechoka. Na vile tulishinda kwa tente jana. Kwa hivyo nimefanya nini? Sauti ilinena. Angalia jirani yako, mwambie sauti ilinena lakini haukutii nini? Hey, salimia mtu haifai, mwambie I hope you are not a candidate of disobedience. Hey, hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Ninaomba mtu atie sauti. Just obey the voice that you can hear. Hiyo ndio itafanya. Number, the other thing inasema hapo. Let's go back there. Because inasema ya kwamba nitaingia kwake. Wewe ndio umezuilia Mungu asiingie. Wacha kusema ni kuna mapepo. Hakuna mapepo. Ni wewe ulikosa kutii. Hey, hallelujah. Angalia jirani yako, mwambie Mungu ako kwa mlango. Wewe ndio umekataa kufungua, afanye nini? Aingie. Kwa sababu vile aligonga mlango, ulikosa kufungua. Akamwambia amka uombe. Huu ndio wakati mzuri wa kuomba. Haukuamka kuomba. Praise the name of the Lord.
Kuna mtu ako kwa nyumba saa hii aliambiwa amka uende kwa tent, hapo ndipo muujiza wako. Anasema mimi nitapokelea hapa niko. Na Mungu anataka uchukue hatua, utii. Praise the name of the Lord. Touch your neighbor, mwambie neighbor, just obey. Praise the name of the Lord. Unajua nikiingia kwangu, nibishe mlango, nikose kufunguliwa, nitakaa wapi? Nitakaa wapi? Kwa hivyo kuna Mungu anakaa kwa nje, lakini jukumu la kuamka mahali ulipo ufungue mlango si la Mungu. Jana tuliambiwa ya kwamba wale walikuwa hapa lazima tutengenezee Mungu njia. Uliza jirani yako, mwambie ulitengenezea Mungu njia ama bado? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo lazima ujiulize, am I obedient to the voice? Hallelujah. Because it continues saying, inaendelea kusema hapo chini, let's go on. Inasema nami nitakula pamoja na wewe. Sasa Mungu anataka kukula na wewe. Mungu anataka kukupandisha mahali. Bwana atukuze sana. Niangalilie jirani yako, mwambie mkutano huu wa Matangi, huu mkutano wa tent utabadilisha maisha yako. Lakini utabadilisha mtu ambaye atakayetii. Ndiyo watakula pamoja na nani? Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa sababu mwimbaji akaimba kusema metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo arigwo nĩ hitho. Yaani ukikosa siri ya kujua Roho ameandaa nini? Ameandaa meza. Praise the name of the Lord. Utaenda nyumbani kama uko na njaa. Tukaithia sio gemora, usiende nyumbani na njaa. Tayari meza imefanya nini? Praise the name of the Lord. Na usipotii, usipofungua mlango, Mungu hawezi ingia kukula na wewe. Wewe ni mtu mashuhuri. Wewe ni mtu wa maana. Praise the name of the Lord. Si usalimie jirani yako, mwambie wewe ni mtu wa maana. Hallelujah. Na si kazi ulifanya nini? Ulikosa ukuja wapi? Na anasema fungua. Kwa hivyo wewe jukumu lile uko nalo ni ufungue. Mungu aingie akule na wewe. Wakati aliingia kwa mtu ambaye the tax collector ambaye anaitwa nani? Zakayo. Si ni kweli? Si alikuwa mtu ushuru? Si alikuwa ameimbia watu? Lakini jioni hiyo walikula na nani? Kwa sababu alikubali kufanya nini? Na alifanya jambo moja, kupanda mti. Angalia jirani yako, mwambie kupanda mti. O, kukuja tu mkutano kama huu, anataka kuona apostle. Kuna mwingine tu anataka kuona inafanywa aje. What is happening? Praise the name of the Lord. Alipanda juu ya mti. Angalia jirani yako, mwambie panda juu ya mti. Na ni kazi ni kufungua tu kamlango kakufanya kitu. Hey, hallelujah. Gethia mtu mwira, salimia mtu mwambie sikia, panda juu ya mtu mahali. Yesu atakuita mkule pamoja na nani? Yesu alipomuona alimwambia leo nitakula kwa nyumba yako. Hakumwambia leo ninataka uokoke. Hakumhubiria injili kwanza. Alimwambia leo ninafanya nini? Angalia jirani yako mwambie Yesu anakuambia anataka kukula na wewe. Despite your weaknesses, despite your challenges, praise the name of the Lord. Lift up your hand and say, in the name of Jesus. Jesus, I open for you today that you may dine with me today. In the name of Jesus. Hallelujah. Kuna mtu leo anataka kukula na Yesu. Angalia jirani yako mwambie Yesu ako hapa na meza imeandaliwa. Ni wewe uingie pamoja na nani? So mgeni mheshimiwa ni nani? Mgeni mheshimiwa ni nani? Salimia mtu mwambie mgeni mheshimiwa leo ni Yesu mahali hapa. Praise the name of the Lord. Tukaribishe Yesu. Angalia jirani yako mwambie karibisha Yesu. Hey! Am I talking to somebody today? Lazima tuachane na weaknesses za watu. Wewe karibisha Yesu. Hata kama haukuwa na fare, ulikopa fare na ukaongeleshwa vibaya, provided you are here today. Come on, somebody say a big amen. Hallelujah.
Jesus want to be with us, lakini amekosa mtu wa kumkaribisha. Amekosa mtu wa kufanya nini? Wa kumkaribisha. Lazima tuondoe malango yaliyotufungia. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Let me now take you through some doors la kila mtu anastahili kufungua. Praise the name of the Lord. In the book of Psalms 118 and verse 19 and 20. Ndiposa nilikwambia uchukue kalamu. Praise the name of the Lord. Haya tusome 1 2 3 everyone. Nifungulie ya haki nitaingia na kumshukuru nani? Bwana. Praise the name of the Lord. So sisi tuko hapa. Sisi tuko hapa. Lazima tufungue the gates of righteousness. Mambo ya tendo ya haki. Jana tuliambiwa vizuri, njia moja ya kufungua malango ni kutenda matendo ya nini? I also repeat to you today, the gates for you to the gates open for your life. Lazima utende matendo ya nini? Ya haki. Uliza jirani yako, ni nini umetenda? Unajua kuna wale ambao wanafanya kazi wanalipwa. Bwana atukuze sana. Hiyo sio matendo ya haki. Ni kile unafanyaga na hakuna mtu amekulipa. Unajitoa mwili wako, unatoa mali zako, unatoa time yako, unaonyeshana ya kwamba there is something I've done, an extra beyond what people can see. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Siongereze, muulize ni jambo gani umetenda kwa hii tent. Ona gukirihira mundu fare. Afike tu hapa. Salimia jirani muulize umefanya nini ya haki. Mstari wa 20, tuwekee 19, 19, 20, 19, 119, tuwekee 20 inasema. Tusome inasema nini? Lango hili ni la Bwana, mwenye haki ndio watakaofanya nini? Kwa hivyo kila mtu wakati Mungu amesimama katika mlango anaangalia umetenda haki. Praise the name of the Lord. Kwa sababu walio haki, hey, hallelujah, walio nini ndio watafanya nini? Kwa hivyo tunaweza kuja sisi zote, lakini tukose jambo la haki ambalo Mungu anaweza kuhesabu ili mlango wa haki uweze kufunguka kwa maisha yako. Praise the name of the Lord. Na ndiposa mstari wa 20, I want somebody to repeat again for us. Inasema nini? Lango hili ni la Bwana. Angalia jirani yako mwambie, lango hili la tenti ya Matangi ni la nani? Wenye nani? Wenye haki ndio watafanya nini? Kwa hivyo sisi tumefunguliwa mlango. Hey, hallelujah. Sisi tumefunguliwa nini? Mlango. Na hii ni lango la Jehova. Salimia mtu, mkumbushe, mwambie hii si ya mtu. Hii ni ya Jehova. Hii si ya wanasiasa. Hii ni ya Jehova. Praise the name of the Lord. Na wenye haki ndio watafanya nini? Kwa hivyo, we want to go far. But kwa sababu hatuna mlango huo wa kuingilia, hatujauona. Praise the name of the Lord. Praise and worship. Unaweza kukosa kuona mlango wa haki. Hallelujah. Sababu unafanya kazi hii katika kuteta. Unakuja hapa na manunguniko. Kuna mwingine alikwazwa. Si usalimie jirani yako mwambie hii safari lazima ukaushe moyo, lazima ukaushe mwili, lazima ukaushe mawazo. Praise the name of the Lord. Wewe si watu wale wanakufaga moyo haraka. Lazima tuinuke tuingilie mlango huu, na wenye nguvu ndio watakaoingilia hii mlango, si wale ambao wana moyo miepesi, mioyo ya kukwazika now and then. Niliambiwa nisikalie hii kiti, inakusumbua the whole day. May God deliver you from that in the name of Jesus.
Come on, somebody say a big amen. Hey! Hii mlango lazima tuingilie. Na ni Jehova aliitana na alijua kuna watu watakwazwa. Hii ni mlango ya Jehova. Hii si mlango ya mtu. And I'm here to say somebody, wacha kukwazika, hii ni mlango ya Jehova. Ndiye alisema tupitie wapi? Na ni yeye alisema tukuje mlango Matangi, kwa sababu kuna mlango wa nani? Hallelujah. Praise the name of the Lord. Sasa wacha kuuliza watu ni wako ndehete nigetha ndire mwire tiwe undehire, ni Jehova undehire na nikio ndi guku. Praise the name of the Lord. Come on, touch someone, mwambie neighbor, Jehova amefungua mlango. Hey! Si usalimie watu wawili watatu, waambie Jehova alifungua mlango, lazima tuupitie. Hallelujah. I feel the power has come down. I feel the anointing has come down. Hallelujah. Genesis 28 verse 17. Genesis 28 verse 17. Let's all of us read. Inasema naye, inasema nini? Naye akaogopa, akasema mahali hapa panatisha kama nini? Kwa hivyo utatishika. Lazima kuna vitu vitafanya nini? Hata hii tenti inatisha watu wa Matangi. Hey! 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 Lazima mapepo ya hii mji itatishika. Makando ziapa. Heketerina. Wachawi lazima watishike. Waganga lazima watishike. Wanaozuilia injili lazima watishike, kwa sababu kuna mlango. Kwa sababu kuna mlango, na aliyefungua si mwanadamu, ni Jehova alifungua. Hey! Mahali hapa panatisha kama nini? Angalia jirani yako, hata mimi ninatisha, kwa sababu hii mlango ni Jehova aliingilia. Come on, somebody say a big amen. Let's go on, watu waamini. Let's go on. Inasema nini? Let's go on. Haya, inasema nini? Bila shaka hapa ni nini? Ni nyumba ya Bwana, na hapa ndipo nini? Lango la nani? Lango la wapi? Biblia imesema lango la wapi? Kwa hivyo si lango la binadamu. Hata kama kunaitwa Matangi, hapa ni Jehova amefungua mlango, na hii ndiyo lango la mbinguni. I speak as a prophet today in the name of Jesus. And I declare in the name of Jesus, under the apostolic grace, ya kwamba mlango huu Jehova alifungua ni mlango wa mbinguni. Baraka zitamwagika, mama makubwa yatatendeka, hali zitabadilika, wamama watafunguliwa, vijana watafunguliwa, kuna watu watapokea magari, kuna watu watapokea mashamba, kuna watu watapokea visa, kuna watu wataolewa. Hii ni malango ya Jehova. Hii ni malango ya Jehova. Hii ni malango ya Jehova. Hey! Ni malango ya nani? Ni malango ya nani? Lazima hii malango, lazima tutoke na baraka. Yakobo alisema hii ni mahali pa nyumba ya Jehova. Jehova unajua, let me tell you something. Praise the name of the Lord. Let me tell you something. Jacob tayari alikuwa amefukuzwa na ndugu yake. Praise the name of the Lord. Na usiku huo hakuwa na mahali pa kulala. Lakini alipolala mahali pale, alipolala wapi? Mahali wapi? Mahali pale.
Biblia inasema ya kwamba mbingu ikafunguka, akaona vitu vya kutisha. Niangalilie jirani, mwambie vitu vya kutisha zile utaona hapa. Apostle alisema watu watabebwa na roho. Hata mimi niko tayari kuona watu wakibebwa. Woo! Haya. Mimi nataka kuona watu wakibebwa. Naona I want to see miracle heal and they are happening in this place. Hey. Praise the name of the Lord. Turejesee hiyo verse inasema nini? Let's all of us read. Jacobo sasa ndiye anasema. Tusome zote, inasema naye akaogopa. Naomba Mungu afanye vitu vitaogofya watu wote ili wajue kuna Mungu. We are not here to joke around. Lazima wachawi walete cha mzaa. Lazima waganga waachilie watu. Lazima makanisa yajae. The apostolic grace ni ya kufanya makanisa yapanuke. Naombea makanisa yaliyo katika hii mji. Naombea makanisa yaliyo katika hii mji. Under this anointing, ya kwamba yapanuke, yaongezeke, kuwe na overflow in their churches from today in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Inaendelea kusema nini? Mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Bwana. We are in the house of the Lord. That's why tumeweka tent hii to worship our God. Praise the name of the Lord. Mi nataka tuimbe hapa mpaka mbingu ishuke, because this is a house of prayer. Allow me just to be a messenger today. Si nimefungua mkutano siku ya leo. I am just a messenger. Look at a neighbor, mwambie neighbor. A messenger is here, is being sent to bring a message. I am just a messenger. Hallelujah. And a messenger is here to bring a message. I am bringing a message to you today. Ya kwamba hii ni lango la Jehova. Turudishie inasema nini hapo chini? Nataka kumalizia nayo, inasema ya kwamba hapa ndipo lango la nani? Kwa hivyo nimekuja kuwaletea ujumbe. Hapa ni lango la nani? Hapa ni lango la nani? Inua mkono wako, sema kwa jina la Yesu. Nashukuru siku hii ya leo kwa sababu niko mahali lango la Jehova liko siku ya leo. Ninapokea baraka zangu, ninapokea mbingu yangu. Maeneo hii yote yanakuwa urithi wangu kwa jina la Yesu. Hallelujah. Jacob alisema, now I know this is a place, it's a different place. Si kila mahali. Angalia jirani yako mwambie si kila nini. Jacob alikuwa na mahali kwingi sana angeenda, lakini alipofika pale ndipo mbingu ilifunguka. Siwe ya kwamba ukikuja hii Matangi ufungukiwe na mbingu yako. Naomba kila mtu ataingia hapa ubebe nadhiri yako. Hapo ndipo alichukua chupa ya mafuta akaiweka chini, akasema naweka agano na Jehova, naweka agano, ninaenda. Hakuenda mwaka mmoja, hakuenda miaka pili, alienda miaka nyingi, lakini aliweka agano. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Waliofungukiwa na mbingu, pokeeni neema in the name of Jesus. Sikia, tuende kitabu cha Matthew 16 verse 18. Haya, tusome inasema nini? Nami nitakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitaitingiza. Kumaanisha ya kwamba wakati mahali popote kuna malango, kuna kuwaga na shetani. Mnanielewa? Kuna kuwaga na nini?
Wa kuzuilia malango yasifunguke. Let's appreciate the servant of God, Apostle is here. Together with Pastor Lea. Welcome, sir. Inaendelea kusema nini? Let's go on. Inasema ya kwamba wala malango ya kuzimu haitaizuilia. Kumaanisha kuna vizuizi zimewekwa. Watu wamezuiliwa. Wamama wanazuiliwa kwenda kanisani. Wanazuiliwa wasipone. Praise the name of the Lord. Lakini katika malango haya, malango gani? Nitajenga kanisa. Tunatangaza chini ya mafuta ya apostolic ya kwamba kanisa litajengwa mji huu. Kanisa litajengeka. Praise and worship litasimama. Kwaya zitasimama katika makanisa. Katika jina la Yesu. Waimbaji watasimama, watumishi wa Mungu watasimama, kwa sababu ni Jehova atajenga. Yesu aliambia Petro, juu yako nitajenga kanisa na milango ya kuzimu haitazuilia. Hey! Inua mkono wako, sema kwa jina la Yesu, malango yote ya kuzimu haitanizuilia. Sitazuiliwa. Sitazuiliwa. Come on. Woo. Wachawi hawatatuzuilia. Hey! Maneno ya wanadamu haitatuzuilia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. We are unstoppable. Lift up your hand and say, I declare in the name of Jesus, I am unstoppable. In the name of Jesus. Tunatangaza katika hema hii, being the first meeting in this place, in the name of Jesus, Apostle hatazuiliwa. Hey! Hallelujah. Tumezuiliwa siku nyingi. Fedha zetu zimezuiliwa siku nyingi. Manyumba zetu zimezuiliwa. Lakini Mungu anasema juu yako nitajenga kanisa. Kanisa si vile tunakuwa na four wall. Kanisa ni wewe. Kanisa ni wewe. Praise and worship ikikosa kanisani si kanisa tena. Tunahitaji ushers, tunahitaji mitume, tunahitaji pastors. Katika jina la Yesu tunatangaza wasizuiliwe. Wasizuiliwe. The financiers of the gospel wasizuiliwe tena. Hey! Praise the name of the Lord. Psalms 107 verse 18. Psalms 109, 107 verse 18. 107 verse 18. Inasema nini? 1, 2, 3, yes, all of us read. Nafsi zao. Hallelujah. Inasema nafsi zao zinazuilia nini? Zinachukia nini? Kila namna ya nini? Angalia jirani yako, mwambie kukula chakula kila chakula. Mwambie kukula chakula cha kila aina. Ujue umefunguliwa mlango. Na kama kuna chakula hukulagi, jambo moja la kukuambia kwamba umefungiliwa katika malango ya kukula vizuri ni hii. Turudishie tena, nataka kila mtu ashike vizuri. Inasema nini? Wamefanya nini? Wameyakaribia nini? Malango ya nini? Kwa hivyo kuna watu ambao wanakaribiaga malango ya mauti. Lazima tuwaondoe katika malango ya mauti. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna watu wanakaribia malango ya nini? Na diposa unaona wale watu wamefungiwa chakula. Huyo mtu anakuwaga amegonjeka, either diabetes. Ni kweli? Ugonjwa wa sukari. Katika hii mkutano watu watapona.
Katika hii mkutano watu watapona. Watu watakula chakula cha kila aina. That means ukiondolewa katika lango la mauti utafurahia. Kuna watu wako na pesa but they don't eat everything. Wanakula chakula zingine hazina utamu kabisa. Angalia jirani yako muulize unakulaga chakula aina gani? Mwingine hakuli nyama, angalia jirani yako mwambie hakuli nini? Hey, hallelujah. Praise the name of the Lord. Nigusie watu wawili waambie kutoka leo uondoke katika malango ya mauti, uingie katika malango ya Jehova, mahali ambapo utakula chakula cha kila aina. Kwa nini Mungu akubariki na pesa halafu unakula nini? Praise the name of the Lord. Salimia mtu mwambie kutoka leo katika lango la mauti usirudi kukaa katika lango la mauti la magonjwa. Hey! Hey! Lazima tutolewa katika hii malango. Na ndiposa Jehova alifungua hii mlango ili walio katika lango la mauti wachukuliwe wapelekwe katika lango la Jehova. Come on! Sasa wewe hukulagi chakula. Mbinguni hakuna chakula. Salimia mtu mwambie mbinguni hakuna chakula. Praise the name of the Lord. Lazima tukule chakula vizuri hapa duniani. Lazima tuishi maisha mazuri hapa duniani. Ai! Unakula chakula ambaye haina chumvi. Wewe salimia jirani haifai, muulize unakula chakula aina gani? Hiyo ni kukaribia mauti. Ni kukaribia nini? Hata nikikula ninasikia heartburn. Ninasikia kinyilia. Si ndio tumeona hivyo, ni amesema hivyo. Uliza jirani yako ni chakula gani unakula inasikia kinyilia. Ujue hiyo chakula ndio ya muhimu sana kwako. Kwa hivyo leo katika mkutano huu tumekuja kutoa watu wengine. Bwana alipatia mtumishi wake mzigo akuje atoe watu wengine katika lango la mauti. Hey, nimewambia I'm just a messenger. I am just bringing a message. I am just bringing a message ya kwamba tunatolewa kuingia katika malango yaliyo sawa. Praise the name of the Lord. Na hii ndiyo malango ya Jehova. Come on, somebody say a big amen. So, salimia watu wawili waambie tunatolewa katika lango la mauti. Mahali ulikuwa umekaa. Haukufi haraka. Haukufi na kansa. Haukufi na diabetes. Haukufi na nini ingine, ukimwi. Haukufi. Hey! Tunaondoka katika malango ya mauti. Tunaingia katika maisha mazuri. Tunaishi miaka nyingi. Hata kama jamii yenu mlikuwa mnakufa kwa mapema, hamutakufa mapema tena. We declare this in the name of Jesus. Lift up your hand and say, in the name of Jesus, ninaondoka katika malango ya mauti, aidha kwa jamii yetu, aidha kwa jina langu, aidha kwa maeneo niliyoko, natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba ninaondoka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata kama ulikuwa umetabiriwa unakufa haraka, haukufi. Hata kama ripoti za daktari zimekaribia, yani unashindwa hata kukula, haukufi. Come on, somebody say a bigger amen. Matthew chapter number 22 verse 23, 22 and 23. Matthew chapter number 6 verse 22. Matthew 6. Matthew 6:22. Inasema nini?
Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lake liko safi, mwili wake. Praise the name of the Lord. Mtu yote anayeona vizuri, mwili wake unatiwa nini? Bwana asifiwe sana. Haya, tusome mstari wa 23 nisikanishe because of time. Lakini jicho lako likiwa mbovu, mwili wake wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza. Haleluya. Angalia jirani yako, mwambie lazima uone vizuri. Sasa tofauti ya wale watu wako kule nje ambao hawajaokoka na sisi ambao tuliookoka ni macho yetu. Niseme kwa Giriki, angalia jirani yako, mtafsirie, muangalie vizuri, mwambie muonere. Yaani vile unavyotazama mambo. Bwana asifiwe sana. Vile unavyofanya nini? Because kutazama kwako is also comes with attitude yako. Inabebaga attitude yako. Niangalilie jirani, mwambie mimi haunijui, umenionea hapa. Lakini attitude ile uko nayo, unajua hiyo ndio shida. Praise the name of the Lord. Hata kuna mwingine anasema nilikuwa nagojea apostle ndiye atahubiri. Sasa hiyo ndio muonere yako. Na Jehova tayari amefanya nini? Yeah. Hivyo ndio tofauti. Na Mungu anaweza tumia chochote. Lakini vile utakavyotazama mambo ndiyo itakaoleta tofauti. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Salimia mwambie vile unavyotazama mambo, tofauti yako iko hapo. Sababu kuna mtu anaangalia mwenzake, auga nake ono murehire guku. Ti urehire mundu. Siangalia jirani yako mwambie si wewe ulinileta. Jehova alisema na mlango ukafunguliwa, nifanye nini? So wacha kunitazama hivyo. Mimi niko mahali panapofanya nini? Ukiona mtu akusalimii mnamuuliza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tuko hapa tuangalie mtazamo wa Mungu. Macho yetu yafunguke, yaone vizuri. Bwana asifiwe. 23:23 tunaona ya kwamba mtu macho yake yakiwa katika giza, hata kama ni mchana ataona giza. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Huyo mtu hata ukimpeleka mahali mlango uko, hajui kama ni mlango. Tunaweza, apostle anaweza kutumwa hapa kwa sababu ya watu fulani, lakini kwa sababu ya ile giza iko kwa mawazo yao, waweze kukosa kuona hii mlango. Haleluya. Unanielewa? Kwa hivyo lazima uambie Mungu, macho yangu yafunguke, nione ule mlango ulionifungulia. Nisione kuchoka, nisione kutumiwa vibaya, nisione nimetumia pesa zangu vibaya, nisione ya kwamba nimepoteza nafasi yangu. Nione mlango aliyofungua. Mwili wote utakuwa giza. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo lazima sisi zote tuombe Mungu, fungua macho yangu. Wacha kuona ile kazi umepatiwa. Ambia Mungu, I want to see. Wacha kuona mkutano, wacha kuona tent. I want to see that God want me to see. Nataka kuona hicho Mungu anataka nione, ili katika out of this meeting nitaweza kuona mahali nitaingilia. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Mungu akileta mkutano kama huu, kuna mlango amefungulia mtu mahali. Kuna baraka zimewekwa mahali.
Kuna opportunity iko mahali, lakini usipoiona hautaweza kuingilia. Come on, somebody say a bigger amen. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kuna watu watapatiwa tu nafasi wakuje wafanye kazi. Mungu amekupatia tu hiyo mlango ufanye kile Mungu amekuambia ufanye. Mwingine Mungu atakwambia enda utoe pesa fulani. Mwingine kuna mtu atafunga from day one to the last day. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. So macho yako yasitiwe giza. Niangalilie jirani yako, mwambie macho yako isitiwe giza. Hata wewe kama ni mwanakwaya usitiwe giza. Useme ni kuiba tu hapa. Si kuiba. Pamoja na kuiba ufunguliwe mlango. Come on, somebody say a bigger amen. Am I talking to somebody right now? Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, kila giza iliyotiwa katika maisha yangu natangaza siku ya leo iondoke, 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 na mwangaza wa Jehova uangazie macho yangu ya kiroho na ya kimwili, niweze kuona kila unatamani nione, in the name of Jesus. Kazi zimewekwa huku nje. Bwana anataka macho yako yafunguliwe. Wengine Mungu ni opportunity utapatiwa na iko tu katika mlango wako. Praise the name of the Lord. Lakini hauioni. Naomba siku ya leo, out of this meeting, may God open up your eyes to see your opportunity in the name of Jesus. Come on, somebody say a bigger amen. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Are you ready for this? Praise the name of the Lord. Haya, twende katika Proverbs, Genesis 22 verse 17. 22 verse 17. Let's all of us read 1, 2, 3. 1, 2, 3. Let's read all of us. Hallelujah. Unaweza kubarikiwa lakini ukose ushindwe na kumiliki malango ya adui zako. I'm talking about the door. Naongea juu ya malango. Malango, Bwana atukuze sana, ndio imesimamia. Nilipokuja huku apostle, nililetwa katika ndoto siku moja. Nikaona wazee walikuwa 10 na kitu wakiniambia lazima uhame hii mji. Na tulipambana sana na wao. Na wanakaa katika malango. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. So kile wanafanyaga, unaweza pata mali, upate opportunity yako, lakini kwa sababu adui zako ndio wenye mji huo, wanachukua, wanakuja, wana invade in your land. So lazima umiliki malango ya nini? Ya adui zako. Pamoja na kubarikiwa, tumeombea baraka na tumeombea opportunities nyingi, lakini opportunities zetu kile kinafanyikaga, sababu hatujamiliki malango ya adui zetu, wanakuja wanachukua. Ni kweli uliolewa, patiana a good example, lakini na ulikuwa Mungu hata amekuongelesha, si ni kweli? Wale tumeolewa, uliza jirani yako nini iliingia. Adui alikuja akashika malango ya. Praise the name of the Lord. Mungu alikuongelesha biashara, lakini hiyo adui akashika malango yako. Hallelujah. Ilikuwa mlango wa Jehova na ilikuwa ni sauti ya Mungu ilikuongelesha, lakini adui. Na ndiposa nimekusomea hapo nikakwambia macho yako yafunguke.
So that you can see the door of your enemy. Praise the name of the Lord. So that you can see the door of what? Your enemies. Because your enemies are the key thing that destroys your blessings. Praise the name of the Lord. Niwaambie kitu kimoja. Jacob alipoenda kwa Laban, Mungu amemuongelesha na mbingu imefunguka. Lakini alipoenda kwa Laban, adui yule mkubwa alikuwa bosi wake. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre ũguo. Salimia jirani yako mwambie adui yule mkubwa alikuwa nani? Alikuwa Laban, the father in law. Alimbadilishia mke kwanza. Angalia jirani yako mwambie mpaka mke alibadilishia yeye. Si adui mkubwa huyo. Biblia inasema ya kwamba alimbadilishia mshahara wake mara 10. Niangalilie jirani mwambie ukibadilishiwa mshahara mara 10 unaweza kaa huko? Lakini kile Jacob alikuwa nacho, alikuwa na jicho la kuona the next opportunity. Praise the name of the Lord. Alijua jinsi ya kukamata malango ya adui zake. Hallelujah. Angalia jirani yako mwambie sikuhama church. Unajua kuna watu wanasema mimi nitahama hii church vile wameniingilia. Hapana, ni kutafuta jinsi ya kukamata nini? Sababu Jacob hakuhama, akaandikwa hapa, baadaye akaandikwa hapa, baadaye akaandikwa hapa. Alikaa kwa Laban. Number 1 akapata mke. Number 2 akapata mali. Hata kama alibadilishiwa mara 10, hiyo haikumtisha. Hey, hallelujah. Si usalimie jirani yako mwambie hata kama utabadilishiwa mara ngapi. Hey! Ujue ukihama kanisa hili utakutana na same same adui ako kwa hiyo church ingine. Ukihama hii mji utakutana na the same same adui. Si usalimie jirani yako mwambie tulia hapo. Hey, angalia jirani yako mwambie tulia wapi? Wacha kusema unaingiliwa, hakuna kuingiliwa. Ukitoka eneo hilo utakuta wachawi wengine. Tiga kuwa huko kwina ngoma nyingi abotinde kana nacio. Wacha kusema kuna pepo nyingi, kwanza sukumana nazo. Praise the name of the Lord. Kama unaingiliwa na mshene, sukumana na mshene hiyo mpaka umalizie. Kamata adui zako. Come on, somebody say apiga amen. Hallelujah. Lazima tukamate malango ya adui zetu. Lazima tukamate malango ya nini? Umefunga biashara nyingi, the same problem. Either uchotwe, the same same problem inakujaga. Unafunga kanisa. The same same problem, the relationship. Sasa umeuliza msichana wa 10. Na hata huyo wa 10 usipodili vizuri atafanya nini? Lazima ukamate adui, malango ya adui. Niangalilie jirani muongeleshe. Usipokamata malango ya adui zako utapambana siku zote. Hallelujah. So angalia jirani yako mwambie kama ulikuwa umesema utahama, wacha tulia. Know the way to deal. Hata kuna mwingine anasema mimi nitasikia hii doa nitaiachana nayo. Si doa baya, ni ukamate malango ya adui ya marriage yako. Hakuna malaika utakutana na yeye. Hata yeye ni mwanamke kama yule mwingi. Hata huyo ni mwanaume kama wale wengi. Ni mraria, ni mraigua wewe. Bwana asifiwe. Si unisalimie hivi nione kama tuko sawa. Tuko sawa. Haleluya. Unajua tumekuwa watu wa kuhamahama kama ng'ombe za Mamasai. And everyone is looking for green pastures. Everyone is looking for what? Salimia jirani yako mwambie where you are, it is where the green pastures is.
Si juzi tumeona na huku huku na huku juu wameanza kulima na maji. Si wameweka, si kuweka tu, wangeweka maji waanze kulima, waache kuhamahama. Salimia jirani yako, mwambie tafuta maji ulime hapo vizuri, ushike adui ambaye anafanya nini. Tulikokuwa kule Gishagi kwetu, neighbor kuku zake zilikuwa zinaingia kwetu. Bwana asifiwe sana. Zinaenda zinatoa mahindi zote zinakula, ama zinakula mboga zote. Unajua mboga zikiwa dogo zikipandwa zinakuliwa nini? Bwana asifiwe sana. So my father alijua huyu mzee jinsi ya kumkamata ni kununua mesh wire. Tukanunua mesh wire tukaweka saidi hiyo yote. Kuku zake hazikuingia kwetu. Ni kuhama tulihama. We are still with the same neighbor. Zetu zinaenda kwao, wanaua. Sisi my father ameokoka sasa anashindwa ni kuua na mimi nitaua ama nitafanya nini? Bwana asifiwe sana. Hata kuna jirani alikata ng'ombe yetu mguu. Salimia jirani mwambie wacha kukata ng'ombe za wenyewe miguu. Wachana nazo. Bwana asifiwe sana. Ninaongea hivyo ujue jinsi ya kukamata malango ya adui zako. Usipojua utateseka sana. Bwana atukuze sana. Mzee wako akikuja anapiga kelele, na wewe acha kelele. Tulia. Unajua sasa wewe unapiga kelele na yake inafanya nini? Temperature zote zinafanya nini? Na maji mbili zikimwagikania na ni moto, kile kitachomeka hapo ni kila kitu kiko hapo. Lazima kuna gume itapitia hapo. Nani ataumia? Utaanza kuongea na lugha hapo, na hakuna lugha itakuja hapo. Ukiitana shetani, lakini ni wewe haukujua jinsi ya kukamata nini? Malango ya nini? Bwana asifiwe sana. Mlango wote ukifunguliwa, lazima ujue mlango wa shetani umewekwa wapi. Praise the name of the Lord. Let me read the last one. Psalms 24 verse 6. Psalms 24 verse 6, those that we can pray. Haya, tusome inasema nini? Hiki ndicho. Haya, tusome 1 2 3 all of us. Haya, tusome tuendelee. Verse 7. Inueni vichwa vyenu enyi malango. Inueni enyi malango ya milele. Mfalme. Praise the name of the Lord. As I finish, because I want to finish up now. Lazima uelewe ya kwamba kila malango inakuwa na kichwa chake. Hakuna malango. Malango, in other words, they are authorities. They are powers. Bwana atukuze sana. Ni mamlaka fulani. Kuna malango kwenu ambayo inasema ya kwamba hamtapata fedha. Kuna malango inasema hamtaishi katika utakatifu. Hata kama utajaribu namna gani, lazima uiambie through the power of your tongue iinue vichwa vyake. Lazima hiyo authority itii mamlaka iliyo ndani yako. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta ya kwamba mamlaka inakuwa katika njia tofauti. Praise the name of the Lord. Kila mtu ako na mamlaka yake. Na mamlaka hiyo inapatiwa mamlaka na mamlaka mengine. I thank God for the apostle. Amekuja katika mji huu. Ile mamlaka tuko nayo kama watumishi, atuongeze mamlaka mengine. Mnanielewa? Ili tuambie mamlango ya hii mji wa Kimbo, wa Matangi, wa Theta, wa Ruiru na Juja yainue vichwa vyake. Praise the name of the Lord. So kuna mamlaka iko kwenu. Kuna mamlaka iko kwa maisha yako. Ingine iko kwa damu yenu. Ingine ilifanyiwa maagano. Lazima tuiambie inue vichwa vyake. Wengine ni wazuri sana kutumika. Wengine na mamilionea hata ukiangaliwa katika ulimwengu wa roho. Lakini ile mamlaka imekukalia inasema hauwezi tena. Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe. Mwathani agocwo. Na ndiposa watu wengine wameteseka. Si kusema hawana karama, wako nayo. Si kusema hawana mwito, wako nayo. Si kusema baraka hazijakuja kwao, wako nazo. Lakini kuna mamlaka fulani imewakalia. Praise the name of the Lord. Let's go back verse 7 tuone kidogo. Inasema nini? Inasema hivi. Inasema inueni vichwa vyenu enyi malango. Kwa hivyo kuna malango. Praise the name of the Lord. Kuna nini? Kuna malango. Lazima inue vichwa vyenu. Inueni enyi malango ya milele. Kwa hivyo kuna malango ambayo ni ya sasa na kuna malango ambayo ni ya zamani. Lazima uelewe ninadiru na malango ya aina gani. Bwana atukuze sana. Kwa sababu mahali niwasomea nikawaambia hii ndiyo lango la Mungu. Ili ufike hapo kuna malango yamewekwa mbele yako. Na hiyo ndiyo malango nataka tuombee. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Ili utakapofika Sunday utakuwa umefika mahali Bwana alikuwa ametamani ufike. Praise the name of the Lord. Sababu kabla haujafika, kabla hujafanya nini? Haujafika spiritually, lazima umefika. Lazima malango yote yakuwe yameondolewa. Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe. Na ndiposa unaonaga watu wengine hata unabii unapotolewa wanaonekana watu wakubwa, lakini hawaendagi mahali. Bwana atukuzwe sana. Mwathani agocwo. Kwa sababu kuna vizuizi ambavyo vimeweka kwa maisha yako. Bwana atukuze sana. Inua mkono wako, sema kwa jina la Yesu, malango yote yaliyonizuilia mimi kuinuka, mimi kufika mahali Mungu alitamani niweze kuwa, natangaza kwa mamlaka ya Kristo Yesu na mamlaka ya watumishi wa Mungu, hiyo malango ambayo imenizuilia leo inue vichwa vyake, iondoke, iondoke, ing'oke, ing'oke kwa jina la Yesu, kwa mfalme wa utukufu aweze kupita katika jina la Yesu. Come on, somebody say a bigger amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima kila mtu ujiulize ni mamlaka gani inanitawalaga. Lazima uangalie ni mamlaka inakuwa tofauti. Just mention a few. Mamlaka ya kwenu inaweza kukuzuilia. Mamlaka ya jina yako inaweza kukuzuilia. Bwana atukuze sana. Mimi nilikuwa naitwa Wachira. Mimi naitwa hivyo lakini nilijiombea. Maana nilitaka hivyo. Na ile hatari nilikuwa nayo kubwa sana ni makesi. Ni makesi. Apostle, nimetoka hapa nimeenda Kakamega kuhubiri. Nikiwa hapa Nairobi. Nilipofika Kakamega nimeitwa guest speaker amefika. Baada ya kupatiwa chai nikaona wazee wameingia. Nikafikiria wamekuja kunifanya nini? Kunikaribisha. Nikaambiwa kuna kesi. Ngimuria Shira. Kesi. Ninaongea mambo ya 2010. Kesi. Nauliza nini? Kumbe kuna jamaa mmoja alipitia hapo. Alipita. Akasema vile mimi nakuwaga mbaya. Aka make sure ya kwamba ameharibu jina. Alafu akajua ninakuja akaondoka. Hey. Unajua sikuhubiri mkutano mzima, nilikaa hapo kama kaboi. Na mimi nikaambia mke wangu, nikamwambia Sunday ilipofika sikuondoka. I controlled myself. Mkutano ikaisha. Nikapigia mke wangu nikamwambia nitumie fare nirudi Nairobi. Nilipokuja Nikakuta bishop aliyekuwa hapa, nikamwambia mundu nĩngũmũtwara borithi. Mungu akaniambia usimpeleke polisi, deal na hiyo roho. Nilitoa sacrifice na kesi nikamalizia hapo. Na mimi si wa kesi tena. Hiyo mambo ilifanya nini? Hii nilijua hii ni mamlaka ya jina. Ni mamlaka ya nini? Yaani malango ya jina. Unasikia vile unaitwa Waajiru, Wanjiku. Roho ya Wanjiku inainukaga. Roho ya Wachira lazima ujue utatembea tembea dunia hii. Todo utaishi jira, jia, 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 jia. Ni mamlaka ya jina inakutawala. Hiyo ndiyo malango ya lazima usipoingilia hiyo malango ya kutembea, haujatembea. Na ndiposa hata sasa unasikia kuhama hii na nyumba huko. Uende hiyo ingine. Wewe una imagine nimetoka hapa nimeenda Kakamega kukesi na nimeitwa guest speaker. Angalia jirani yako mwambie unaona kama ni normal. Hiyo ni normal? No. Ilikuwa imegrow sasa inataka kuoverthrow mimi. Initupe nje. Lakini nikadiru nayo. Praise the name of the Lord. Mke wako hapa kwa mshuhuda nilimpigia simu. Nafikiria siku hizo hata hatukuwa tumekuwa pastor. Alikopa niweze kurudi. Unafikiri nilikuwa nafurahia? Na ku make matter worse, mimi niliomba kutoka Nairobi for 8 hours. Niliingia kwa basi. Mtumishi, niliomba 8 hours, 8 hours kuomba. Ati naenda mkutano kuhubiri. Nakuta daimono zilifika kitambo. Mamlaka ya kwetu yalifika nini? Salimia jirani yako mwambie unaitwa interview, mamlaka unakuta ilifika nini? Inasema wewe you are overqualified. Kwanza ukiambiwa you are overqualified, ujue sasa si overqualified, umeambiwa you are useless. Not overqualified. How can you become overqualified? Na wewe ndiye unastahili kuwa kwa hiyo kazi, alafu akose kukuandika. Si unaona hiyo ni mapepo. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Zechariah chapter number 1 verse 18. Let me read that one for the last one now. Tuombe. Niko na dakika kama 5 hivi tuombe. Inasema nini? Zechariah chapter number 5. Hii scripture ilinisaidia sana that time nilipokuwa ninaomba. Lazima tutawanye mamlaka yote inayotutawala katika malango ya adui zetu. Lazima tuwafamie. Tuwekee Zechariah chapter number 1 verse 18. Inasema nini? Tusome wote. Not 5. 1 1 1 1. Inasema nini? Nami nikainua macho yangu nikaona natazama pembe nne. Haya, tuendelee. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zinazowatawanya watu wa Yuda, Israeli na Yerusalemu. Haya, kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Tuendelee. Ndipo nikauliza hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zinazowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa. Hiyo ndio nataka uunderline. Hakuna mtu wa kufanya nini? Hakuwa na mamlaka yeyote. Praise the name of the Lord. Lakini hawa wamekuja kuzivunja. Apostle amekuja kutusaidia kuvunja, si ndio? Kuziangusha pembe za mataifa. Amekuja na anointing ya kimataifa, apostolic grace. Praise the name of the Lord. Ili kuvunja nini? Kuvunja nini? Eh? Pembe za mataifa, walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake. Praise the name of the Lord. Nataka tutangaze ya kwamba pembe zote zimetukalia, mamlaka yote imefanya tusipitie ule mlango. Yaani ukienda kupita kwa hiyo mlango unatawanywa. No, no here. Unajua pembe kazi yake number one is to scare. Praise the name of the Lord.
Ng'ombe za Mamasai hapa zikipitia na pembe, kila mtu anafanya nini? Ni kweli? Ukiikaribia inakudunga nayo. Ni kweli ama sio kweli? Sasa watu wengi wamedungwa kanisani, watu wamedungwa katika biashara, wengine wamedungwa katika familia. Na ndiposa kuna Yuda, kuna Yerusalemu na kuna Israeli. Katika taifa tumetawanywa. Bwana asifiwe sana. Nyinyi kila mtu si anaona tu vile tunatawanyika, kila mtu na njia yake. Hakuna mtu anaelewa kile anastahili kufanya. Kanisani tumetawanywa. Yuda nyumbani tumetawanywa. Bwana asifiwe sana. Ili kusiwe mtu atakayeinua kichwa. Sema mimi nainua kichwa changu. Angalia mwenzako, inua mkono ukiangalia mwenzako mwambie kichwa changu lazima kiinuke katika mkutano huu. Lazima kichwa changu kiinuke. In the name of Jesus. Hallelujah. Hatutatawanywa. Inua tu mkono kwa dakika moja, sema kwa jina la Yesu natangaza mimi sitatawanywa tena. Pembe zote zilizokuwa assigned kunitawanya nazikata, nazikata, nazikata kwa jamii, kwa biashara, kwa kazi ya mikono yangu. Natangaza zitakatika, hazitanikalia tena, hazitanitawanya tena kwa jina la Yesu. Hey! Lazima pembe zote zikatike. Lazima matangi ifunguliwe. Lazima biashara zifunguliwe. Lazima watu wafunguliwe. In the name of Jesus. Tusimame kwa jina la Yesu. Salabalabaganda la mazaya. Nasikia nguvu za Bwana zimetembea hapa. Nasikia neema ya Jehova ni nyingi. Oh, ukisimama unainua mikono yako kwa jina la Yesu. Thank you, Holy Spirit of the living God. We give you glory. Lazima tumiliki malango yetu. Lazima tupitie malango Jehova aliyefungua. Ni Jehova aliyetumana tupitie hii milango. Lazima tubarikiwe. Lazima tuinuliwe. Lazima tufanikiwe. Lazima mambo yetu yaendelee. Hatutatawanywa tena. Kanisa lazima likuje pamoja. Lazima familia zirudiane. Natangaza familia zitarudiana. Natangaza familia zitarudiana kwa jina la Yesu. Waliotawanywa biashara zao na fedha zao na mali zao hazitatawanywa tena. Makayanda la barabazeri bashanda. Inua mikono yako katika jina la Yesu. Ah, makozi ya bagandiba. Malala ushere bagandi. Makatabagande baziata. Maziri andabo shiketeria. Makatakazia na mashanda. Likende ya zoka bagandea. Nakandazi ya laboshia. Hey. Rikiana lama zirimianda itia. Ushe. Shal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 abosiera mama mamoshiara. Mandereboziara mazika. Likinekereleboziani na mashanda. Shelelelelelelelebozie magandereboziara. Rekeri maganda ramana mazika. Mbingu inafunguka, malango ya mbingu inafungukia wengine. Oh, in the name of the Lord Jesus. Nguvu zinatembea. Kuna watu walizuiliwa, kuna macho yalitiwa giza yanatiwa mwangaza, kuna neema inaachiliwa. Rakatarabaganda. In the name of Jesus, get in the spirit, get in the spirit. Be in the spirit, be in the spirit, somebody. In the name of Jesus. Waliokuwa hawajaolewa, majira yenu ya kuolewa imefika. Hey, relationship zimetawanywa. But this is the season of God. In the name of Jesus. Bwana katika majira haya alituma mtume akuje hapa na ili kubadilike. Oh, oh, aya. Shelai rimaganda ribazaya. Shekeria rimagande rebozia. Ya, sasa inua mikono yako utulie polepole. Oh yes, in the name of Jesus.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Baba, ninakuomba wingu lako lishuke kwa nyumba hii. Neema yako ishuke hapa. Kwa jina la Yesu. Fanya kitu ambacho si cha kawaida. Fanya kitu ambacho si cha kawaida. Kwa jina la Yesu. Kila mtu akunywe nguvu zijae kabisa. Kila mtu kunywa nguvu, inua tu mikono yako. Hautazuiliwa tena. Hautazuiliwa tena. Hautazuiliwa tena. Hautazuiliwa tena. Hautazuiliwa tena. Haya. Hizo nguvu zinashuka sasa. Hizo nguvu zimeshuka sasa. Nasikia zinaingia kwa mikono ya watu sasa. Nguvu zinaingia kwa mikono. Hizo ndizo nguvu kila moja. Yes, in the name of Jesus. Oh, makatalabaganda. Wote waliotawanywa siku nyingi, na kamata waliowatawanya. Kama ni wachawi sasa wakamatwe. Nguvu zao zikamatwe, zikamatwe na ufalme wake. Oh, salabasanda. Hey, salabaganda bazikari baganda. Adui waliosimama katika malango, natangaza siku ya leo tunawakamata. Tunakamata adui waliosimama katika malango ya ndoa, waliosimama katika malango ya biashara, waliosimama katika malango ya huduma, katika jina la Yesu. Wakamatwe sasa, wakamatwe sasa. Nguvu hizo zote ziondoke sasa. Power is here right now. Power is here right now. In the name of Jesus. Haya, pokea sasa, kila moja pokea sasa. Receive it right now. Receive it right now. Receive your miracle right now. Oh, salabaganda. Mazola basatara mazika. Wagonjwa wote sasa, ulikuwa mgonjwa, pokea neema hii. Hii neema ni nyingi. Kama wewe ni mgonjwa, kimbia hapa mbele. If you are not feeling well, just learn here in the altar. Yes. Just learn here. Malango ya magonjwa tunafunga. Adui walikamata hii malango. Kimbia, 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 kimbia. Bwana alikuwa ameniambia ataponya watu wengi sana leo. Inua mikono yako sasa. Oh God. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu that you may do an operation to them today. The Holy Spirit operate them and remove every sickness, every diseases, every infirmity. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Yes. Yeah. Watu wanaanza kupokea uponyaji. Kila mtu anaingia theater ya Mungu. Wengine wako na macovenant zinaondoka. Healing is at place now. Yes. Yeah. Ayayayaya. Shakatabaganda. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Yes, salabashana.
Wagonjwa mikono wanapona. Hey. Hey, tata. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Pone kila uchawi. Hey, sakata. Yeah. Kidogo tu, kidogo tu. Kidogo tu. Kamata huyo, kamata huyo. Ay, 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 ay. Lazima upone. Neema imeshuka ya uponyaji. Salabalabas. Shika hii miwani yake huyu. Pona kabisa, pona kabisa. Kila attack zote ziondoke. Ay, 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 ay. Pona kabisa. In the name of Jesus. Kuna mtu sijaombea? Tupigie Bwana makofi mazuri. Let's clap for God in Jesus' name. In the name of Jesus. Kutoka leo pone uponyaji. Leta huyu, leta huyu. We.
Lord, you seem so far away. A million miles or more. It feels today.
Tupigie Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Naomba tulete sadaka zetu apostle anapokuja, tupigie Bwana makofi mazuri. Let's clap for the apostle. He's here together with us.
Hallelujah. Tupigie Reverend Wachira makofi pia.